Uhali gani? Natumai hujambo. Karibu katika simulizi nzuri ambayo inasisimua. Simulizi inakwenda kwa jina la Mtoto wa Marehemu. Imeandikwa na Abdulnasir Omar na inasimuliwa na mimi msimuliaji wako Deejay Stan. Sehemu ya kwanza. Ulikuwa ni usiku wa manane, giza nene likiwa limetanda, mama na baba wakiwa chumbani wamelala, na mimi nipo chumbani kwangu. Kwa siku hiyo sikuwa na usingizi kabisa. Muda wote nilikuwa macho nikiwaza mengi ya maisha. Mimi ni mtoto wa kipekee katika familia yetu. Nilikuwa na umri wa miaka 9. Wazazi wangu walinipa jina la Gifti, wakinitukuza kama ni zawadi waliopewa na Mungu, huku baba yangu akitambulika kama Mr. Masawe na mama yangu akitambulika kama Mrs. Neema. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Ulikuwa ni usiku uliojaa simanzi na majonzi katika maisha yangu. Baba yangu alijaliwa na Mungu kuwa na kipato. Kipato chake kilikuwa ni gumzo ndani ya familia yake. Alikosa amani ya moyo kiasi cha kufikia kuchukiwa na baadhi ya ndugu zake. Nikiwa nimejilalia kwa kujinyoosha tu, maana vile sikuwa na usingizi mida hiyo ya saa 8. Nje ya geti walichupa vijana wasiopungua watatu, walimteka mlinzi wa getini na kumnyang'anya funguo. Wakafungua geti na kuingia ndani. Nilihisi vishindo fulani, ikabidi niwe wa kwanza kutoka kwenda kuangalia huko nje kuna nini. Kabla sijatoka nje, nikiwa naelekea sebuleni, wale watu waliingia ndani na mmoja kati yao alikuwa ni mtu mzima. Nilipomtazama vizuri niligundua kuwa ni baba yangu. Baba yangu mdogo, ndugu na baba yangu. Hakuja na nia njema. Lengo lake alitaka kutaifisha mali za baba yangu. Waliwavamia chumbani kwao wakiwa wamelala. Kama unavyojua, mtu na mke wake wanapokuwa chumbani huwa wako huru. Huwezi amini, waliwakuta wazazi wangu wakiwa wanafanya mambo yao ya faragha. Waliwakamata hivyo hivyo na wakawatoa nje. Kwa mara ya kwanza nikawashuhudia wazazi wangu katika umri huo wakiwa wako watupu kama vile walivyozaliwa. Nilishindwa kuwaangalia, maana kwangu ilikuwa ni aibu na fedheha. Baba mdogo hakuwa na lengo zuri kwa baba yangu. Yeye alijulikana kama Mr. Henry. Mr. Henry alisema,
Kaka yangu, samahani kwa kukukatisha katika starehe zako wewe na mkeo, ila kilichonileta mimi, nahitaji saini yako tu, alafu utaenda kuendelea na kazi yako.
Mr. Masawe akajibu, mdogo wangu, hicho unachokitaka kwangu hautokipata kamwe. Naona umeamua kunionyesha sura yako halisi. Mr. Henry akamjibu,
Sio sura yangu halisi, nimekuwa nikikuomba sana kwa mdomo, lakini unakataa. Sasa leo utafanya kwa lazima, tena utasaini mali zako zote, sio kampuni moja pekee.
Baba yangu alipigwa na butwa. Mdogo wake alikuwa akimwomba ampe kampuni moja iwe mali yake, kwa kuwa baba alikuwa na makampuni yasiyopungua 3, lakini alikuwa anakataa. Ndiyo ba mdogo akaamua achukue maamuzi ya kumvamia na lengo ni kumtaifisha mali zake zote. What next? Ni nini kitafuata katika sehemu ya pili? Usikose kufuatilia simulizi hii nzuri. Usisahau kufollow akaunti hii. Imeandikwa na Abdulnasir Omar. Anapatikana kwa namba zifuatazo: 0673 89 31 03 au 0626 26 13 02, na inasimuliwa na mimi msimuliji wako Deejay Stan. Asante.